Ajali hiyo inatajwa kutokea majira ya saa 12 asubuhi maeneo ya Ibiwa, wilaya ya Bahi mkoani hapa, ambapo wananchi pamoja na majeruhi wanaelezea tukio hilo.
Kilichotokea baada ya kutoka Dodoma mjini pale kwa chini chini, sielewi ni maeneo gani, tukawa tumepata ajali, tumegongana na basi la Isamilo. Dereva kwa sababu ni usiku alikuwa mwendo wa kasi kidogo. Madhara niliyopata ni madogo tu, kama hapa nimejigonga na hapa usoni, lakini kwingine sijaumia sana. Kwa kiasi kikubwa aliyejeruhiwa ni ambao hawakufunga mikanda, kwa sababu viti viharibika kiasi cha kwamba mtu unakuta amekaa nyuma lakini anajikuta yuko mbele, kwa hiyo walirushwa na ile speed ya ile gari iliyokuwa nayo na ule mgongano, kwa hiyo kidogo walirushwa kwenda mbele.
Tokea Mwanza, mtaa wa Pasiansi, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tulipofika kijiji cha Mdaula kuelekea kuingia Dodoma, ikatokea ajali ya gari yetu kugongana na gari nyingine. Gari yetu ilikuwa inaitwa Isamilo. Kwa bahati mbaya alivyoingia pande ambao sio wa kwake, wakakutana uso kwa uso na dereva wa gari nyingine.
Aidha, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Dr. Ernest Benzi anakiri kupokea miili mitano na majeruhi 45 ambao wanaendelea na matibabu.
Mmoja wa kike na wanne wa kiume ambao vifo vyote vilitokea katika eneo la tukio. Majeruhi ambao tumewapokea sisi wote wanaendelea na huduma, sisi wengine wako vyumba vya upasuaji wanaendelea na matibabu. Tutahakikisha tunawarejeshea katika hali zao za kawaida ili waweze kurejea katika majukumu yao ya kawaida.
Kufuatia tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Asifiwe Ulime anathibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akitoa wito kwa madereva kufuata sheria za usalama barabarani.
Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari la Isamilo kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari. Dereva huyo amekamatwa na taratibu za kisheria zinaendelea dhidi yake. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linaendelea kutoa wito kwa madereva kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha madhara.